Naam, ahlan wa sahlan wa marhaban mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bila shaka ni siku ya Ijumaa, kipindi hewani ni sanchari ya michezo, mida ni saa 11 na dakika 12 saa za Afrika ya Mashariki, sawia na saa 10 na dakika 12 kule maeneo ya ama katika taifa la Rwanda. Bila shaka najua kwamba uko ange, manake uko tayari kupata mambo Kenya Kenya ambayo yamekuwa kijiri hasa katika tasnia ya soka na kwa mashabiki wa soka humu nchini kwamba timu ya Bandari, timu hii kutoka mkoa wa Pwani, the only team from Coast Region ambayo inacheza ligi kuu humu nchini KPL, wameweza kutinga fainali ya mashindano ya SS Cup ambayo inaendelea kule Dar es Salaam, Tanzania. Na bila shaka ni hatua nzuri kuweza kuona kwamba timu ya Mombasa imeweza kufika katika fainali ya mashindano haya, na ikiwa watakuwa wanashinda basi watakuwa wanakichabanga dhidi ya Everton. Everton watakuwa wanatua katika taifa letu la Kenya kuweza kukichabanga dhidi ya timu ya Bandari. If Bandari watakuwa wanashinda fainali, wanasema hivyo wazungu. K-Sharks nao wakishinda watakuwa wanakichabanga dhidi ya Bandari kwenye fainali. Nao Mbao ambao wanashiriki mashindano haya kwa mara ya kwanza na vile vile wanashiriki ligi kuu Tanzania bara baada ya kupata daraja msimu uliopita, na wakipata nafasi ya kushinda basi watakuwa wanakutana na timu ya Bandari, the Mighty Bandari, timu kutoka ukanda wa Pwani. FC Leopard pamoja na timu ya Kogalo waliweza kubanduliwa nje ya mashindano haya. Alafu leo usiku kuna mtanange wa kishua, timu ya Arsenal watakuwa wanakichabanga dhidi ya timu ya Manchester United katika kombe la FA. Na hapo jana katika kombe la Carabao vijana wa Chelsea waliweza kuwaibisha na kuwabandika na kuwanyuka vijana wa Tottenham Hotspur kwa kupitia matuta penati 4-2. Bila shaka nipo na kikosi babu kubwa hapa, akina Abduli, akina Shikanda, na kwa mara ya kwanza shabiki sugu sana wa timu ya Nairobi City Stars amejaja ndani ya studio. Kaka vipi?
Freshi.
Jitambulishe labda kwa mashabiki wako, waitwa nani? Uliweza kushabikia timu ya Nairobi City Stars lini?
Naitwa Nicholas Kerango. Nilianza kusupport Nairobi City Stars kwanza nzaliwe. John T.
Ngoja. Abduli, endelea na mahojiano. Tangu azaliwe manake.
Zaliwe 90 ngapi ama 2000 na ngapi?
1997 nilikuwa napigia hapo uwanja wa Hope Center. Hapo ndo nilizaliwa. Hiyo ndo timu nimekuwa nikiona kwanza nizaliwe.
Oh, kwa hivyo ulipozaliwa tu hivi uliona Nairobi City.
Sijiona. Baba yangu alikuwa ananibeba anaenda na mimi uwanjani hapo Hope Center.
Endelea nahodha.
Kwa hiyo damu yake ni ya City Stars. Akikatwa tu hivyo basi damu ni ya City Stars.
Na bila shaka City Stars wapo katika nafasi ya
Ama ulisema hivyo
Sita.
16 wakiwa na takriban alama 5. Sare ngapi mmeweza kusajili baada ya mechi 9, Abdul?
Saruni Abdul, mbona wacheka Abdul?
Baada ya mechi 9 vijana wa ushuru wana alama 25 baada ya mechi 9.
Abdul, mbona wacheka?
Vijana hawa wa Nairobi City Stars mechi 9 hakuna mechi hata moja ameweza kupata.
alama 5.
Shida iko wapi? Shikanda, labda timu hamjaweza kuimarika msimu huu ama mmelipwa kwanza, mmelipwa?
Naam. Nitasema kulipwa tumelipwa. Nitasema kuwa misimu zote hazitaweza kufanana na pia utapata misimu zimekuwa ni tofauti. Pia matarajio yetu pia yamekuwa ni makubwa kutokana na pia uzoefu wa timu, uzoefu wa wachezaji katika kikosi kizima cha City Stars, basi utapata matarajio yetu yameenda kinyume na matokeo yetu ambayo tumeweza kuandikisha katika mechi zetu ambazo tumezicheza 8.
Na mtazamaji, bila shaka ni kauli yake Idi Shikanda. Na wikendi hii kuna shughuli nyingi ambazo zitakuwa zinaendelea, manake vijana wa timu ya taifa ya Harambee Stars wasiozidi umri wa miaka 16 watakuwa wanacheza mechi ya kirafiki katika uwanja wa Ruiru, na vile vile vijana wa Vepa hapo kesho wana kibarua kigumu sana, manake kuna timu moja ambayo watakuwa wanacheza timu gani katika uwanja wa Kamtoyoyo?
Ligi ndogo.
Watakuwa wanacheza na ligi ndogo katika uga wa Kamtoyoyo. Na mtazamaji, ni kwamba waweza changia kipindi hichi kwa kutuma ujumbe mfupi katika nambari ambazo zipo chini ya runinga yako ama katika Mitandao yetu maridadi ya kijamii Facebook Horizon TV Kenya, na katika ule mtandao wa Twitter wenyewe anasema Twitter ni @horizontv_Kenya. Na mmoja wa wazalishaji wa kipindi hiki cha sanchari ya Michezo Suleiman Mfutumba anaambia kwamba nimuulize Bwana Abduli, walikuwa Bandari watakuwa wanashinda mashindano ya SS Cup ambayo inaenda kule Dar es Salaam Tanzania,
Naam. Mwanzo Bandari wakiweko hapo kuanzia hatua ya kwanza walikuwa wanaweza kushinda, maana timu zote zilizoenda Tanzania kila timu inajipatia upato wa kushinda, na hivi Bandari kwa zote ndio imekuwa kwanza kuingia fainali mwaka huu 2019. Kwa hivyo matumaini ya Bandari ni makubwa, na tuna at least kutakuwa na new champion, maana Gor Mahia imeweza kuchukua mara mbili. Kwa hivyo this time round tutakuwa na new champion. Tuombee hiyo Bandari ama K-Sharks, kwa sababu wote ni wenzetu wa Kenya.
na bila shaka is the first time timu ya Bandari inashiriki katika mashindano haya ya SS Cup. Manake hapa Kenya timu ya Kogalo iliweza kushinda, kule Dar es Salaam Kogalo ikaweza kushinda. Sasa hivi wamerudi wakiweza kubanduliwa na timu ya Mbao FC ambayo inashiriki ligi kwa mara ya kwanza, na vile vile timu ya FC Leopard wakaweza kuchabangwa na timu ya Simba Wekundu wa Msimbazi magoli 2-1. Na leo yani wasome story ujirudia, magoli 2-1. Leo pia timu ya Bandari ikaweza kuwachabanga magoli 2-1. MK14 Meddie Kagere akiweza kufunga, lakini yote 9-10 Bandari washafuzu. Timu hino ya Mbao ambao sasa hivi wanaendelea na mechi yao katika uwanja wa Dar es Salaam, nadhani kwamba wakipata nafasi ya kuweza kushinda mechi hiyo na kuweza kuingia katika fainali huenda wakabeba, manake waliweza kuadhibu mabingwa watetezi Kogalo.
Timu ambao kusema ukweli ni timu imepanda daraja, inachezea ligi kuu ya Tanzania bara, lakini ukiangalia mechi yao na Gor Mahia, naweza sema Gor Mahia waliweza kuwadharau Mbao, maana ukiangalia chance Gor Mahia walipata, Mbao chance zao waliopata waliitumia Gor Mahia, ingawaje refari na waamuzi wake hawakuwa, yani walikuwa upande wa Mbao, maana ukiangalia lile bao Gor Mahia ilifunga ilikuwa hakuna offside pale, lakini ikasemekana ni offside.
Ndio likataliwa lile.
Kwa hivyo Gor Mahia after hapo wakaanza kuwadharau mpaka bao waliofunga ni penalty Dennis the Menace. Kwa hivyo Mbao wana chance, lakini K-Sharks ni wazuri. K-Sharks wameenda pale bila kudharau mtu, wanacheza game yao kina Duke Abuya. Kwa hivyo mi naona Mbao haitakuwa na chance game ya leo.
Itakuwa na chance game ya leo, na bila shaka mtazamaji kwamba kesho, jinsi ambavyo nimeweza kudokezea ni kwamba timu ya Vepa itakuwa ina kichabanga dhidi ya timu ya ligi ndogo, na hii itakuwa ni mechi ya tatu ya ligi ya divisheni ya kwanza katika taifa hili la Kenya. Na mwanahabari wetu Fauzia Nur aliweza kutembelea timu hino katika mahali pao pa mazoezi na kuweza kutuandalia taarifa ifuatayo, jinsi ambavyo wameweza kujitayarisha katika mechi ambayo inakuja hapo kesho, na vile vile jinsi ambavyo wameweza kujitayarisha katika mechi ambazo watakuwa wanacheza msimu huu wa 2019.
Baada ya kuibuka mabingwa wa ligi ya divisheni ya pili ya kitaifa, timu ya Vepa FC kutoka mtaa wa Kawangware hapa jijini Nairobi walijikatia tiketi ya kushiriki ligi ya divisheni ya kwanza ya kitaifa.
Nasir, sauti kidogo.
Mechi mbili ambazo wamecheza dhidi ya timu ya Naivas wikendi iliyopita pamoja na mechi yao ya ufunguzi waliweza kupoteza. Kwa sasa hawana alama yoyote baada ya kuingia dimbani mara mbili. Licha ya kusajili matokeo mabaya kwenye mechi mbili za kwanza, mkufunzi mkuu wa timu hiyo ana imani watakuwa wanafanya vizuri kwenye mechi zijazo.
Approach ya game ile ambayo tunacheza na Naivas, lazima tuwe na much more of attacking na pia defensive, lakini tunajua ni point tatu tunatafuta. Game ya kwanza tulipoteza, so in mind tunaenda tukijua ni point tatu tuna hunt, na mostly tutakuwa tunacheza much more of attacking than defensive.
Baadhi ya changamoto ambazo wanakumbana nazo ni ukosefu wa vifaa vya kutosha vya mazoezi.
So challenges naweza sema ni kama nilikianza nilikuwa hapo awali nilikwambia kiwanja, alafu kuna wachezaji, baadhi ya wachezaji wengine hapa ambao tulikuwa tukianza timu tulikuwa tumeweka age bracket, but kupanda division 1 ikawa ni open. So tuko na wachezaji ambao kuna wale wameoa ambao wako na familia, na kuna wale wamemaliza shule, na kuna wale ambao sasa tunawatoa from U18 ambao sasa wana join team. So wale ambao wako na familia, challenge ni unapata kuna wale ambao hawawezi, hawana job ati anaweza Anaweza shughulikia familia yake and then tena bado akuja acheze ball. So mtu bado anatafuta job, afanye kibarua ndio akuja afanye nini, akuja acheze ball. So challenges ni availability ya huyo mchezaji. Saa zingine ile excuse atakupatia itabaki tu umeelewa kwa sababu hauna kile kitu cha kufanya. Na wale ambao wametoka shule, kuna wale wanapata labda yuko college, time ile anatoka college ndio akuje training, pia bado tena ni challenge. Yeah. Na kuna wale ambao wanatoka chini, sasa unajua preparation huyo kuna mental strength ambayo tunajaribu kumuinspire ndio afit kwa hiyo ligi tunaenda kucheza, kwa sababu tunacheza ligi ambayo Division 1, whereby unapata kuna wale ambao walibaki Division 1 na kuna wale ambao wamepanda Division 1. So it's a league whereby it's also tough. It needs players who are quality players and also ready players. So sisi kwa saizi tuko na players ambao wako ready na kuna wale ambao wako not ready, wale still they need a lot as in mental preparation. Yeah.
Wachezaji wa Vepa ambao walisaidia timu hiyo kuchupa hadi ligi ya divisheni ya kwanza wana kibarua kigumu msimu huu kusajili matokeo mazuri kwenye ligi ya divisheni ya kwanza. Matumaini yao ni kuweza kupandisha timu ya Vepa kwenye ligi ya Super humu nchini almaarufu kama NSL.
Sasa hii vision yetu na mpango na goal yetu ni kuenda NSL, na hatujui tutendaje, lakini tumejitayarisha tuende NSL. Yeah.
Game ya kwanza mkaweza kupoteza, game ya pili mko na Naivas. Vipi mnajitayarisha katika mechi na kuhakikisha kwamba mtakuwa mnapata ushindi?
Kama hiyo game ya kwanza tulicheza tuko na mistakes mali tulilegea kiasi, na leo ndio tumeresume mazoezi na tunajipanga game approach yetu game ya Naivas. Tuna hope ile strategy tutatumia na wachezaji wetu tuwaweke on form and then to approach hiyo game ya Naivas which itakuwa next Sunday, na tuko na matumaini kuwa tutapata point 3.
Zaidi ya wachezaji 28 wameweza kusajiliwa na timu hino ya Vepa, usajili ambao utawasaidia kusajili matokeo mazuri kwenye ligi ya daraja la kwanza. Hapo kesho vijana wa Vepa watakuwa wanacheza mechi yao ya tatu dhidi ya ligi ndogo kwenye uwanja wa Kamtoyoyo. Miongoni mwa timu ambazo zinashiriki ligi hii ni SS Asad ya Ukunda, kaunti ya Kwale, Mwatate kutoka kaunti ya Taita Taveta na Karuturi Sports. Nikiripotia sanchari ya michezo, jina langu ni Fauzia Nur.
Shukran sana Fauzia Nur kwa taarifa hiyo bomba. Bila shaka vijana wa SS Asad kutoka maeneo ya ama kutoka kaunti ya Kwale, vijana hatari sana na watakuwa wanatesa katika ligi hino ya daraja la kwanza, na bila shaka Idi Shikara timu hii ikikutana nanyi basi mtakuwa mnakipata cha mtema kuni. Kaka, timu hii ya City Stars ambayo umekuwa ukishabikia tangu ulipozaliwa, yaani ulipozaliwa hivi ukaanza kushabikia timu ya City Stars, wadhani kwamba msimu huu shida iko wapi? Manake mechi 9 hakuna hata ushindi hata mmoja.
Timu si mbaya, kuna vijana wageni wamekuja, wameshikana saa hii. Ukiangalia tu tulipoanza kulikuwa na wachezaji wako wana kadi, kadi zilichelewa kutoka, sasa kadi zimetoka. Kesho tutapiga dhidi ya Green Commandos na kuhakikishia kuanzia kesho tutapiga mechi zetu zote ushindi na imani.
Unadhani mtakuwa mnapiga mechi zenyu zote ushindi? Na vipi mashabiki kujitokeza uwanjani? Je, mashabiki wanajitokeza kuweza kushabikia timu ya City Stars?
City Stars ina mashabiki wengi ukiangalia, kwa sababu mpira wao ni wa tikitaka, huwezi pata anapiga mpira mbele nini. Hata tupigwe nne tutachukua mpira tunaweka chini. Yaani mashabiki tuko nao kila mahali. Tukienda Western tutacheza mpira, mashabiki wanatushabikia. Tukienda Kisumu, upande wetu wa Kawangware tuna mashabiki wengi. Kuanzia game inakuja tutarudi Kawangware. Hiyo ndio fan base yetu iko Kawangware, mashabiki ni wengi.
Na labda kwa mashabiki ambao wanaofuatilia labda katika runinga na kwa majarida, naona kwamba msimu huu Nairobi City Stars wameanza vibaya ligi. Je, wewe unaweza wapa wosia gani wasife moyo na kuweza kuhakikisha kwamba okay, mzidi kusupport timu hii na manake bado itakuwa inafanya vizuri na kusalia katika ligi ya NSL?
Mimi kitu cha kwanza ningewaambia, huu msimu tujaanza vibaya. Msimu uliopita tuliweza kufungwa mechi 6 zikifuatana.
Sasa ni 9. Sasa ni 9 bila ushindi.
Msimu uliopita.
9.
Msimu
Msimu uno 9 bila ushindi.
Bila ushindi, lakini msimu uliopita
6 mfululizo kupigwa.
Mpigo, lakini tukaandikisha matokeo.
Msimu uno 9 bila ushindi.
Naam, endelea.
9 bila ushindi huu, lakini 6.
Msimu jana 6.
Na msimu jana tulipoanza kushinda tulienda unbeaten karibu game 20 na kitu bila kufungwa. Kwa hivyo kuanzia kesho tutachukua ushindi, tutashinda. Utaniita hapo ukiona tukiinua kikombe tukienda huko Premier League.
Na bila shaka kama mashabiki mnasaidia vipi wachezaji wakiwa uwanjani ili kuweza kuwapa ile moral na kuweza kuhakikisha kwamba wanasajili ushindi? Je, nyinyi kama mashabiki labda mna mpango upi ili kuhakikisha kwamba okay, wachezaji wetu hawajafanya vizuri msimu huu ama msimu ulipoanza, lakini si kama mashabiki kuna mpango fulani ambao tutaka kufanya kuhakikisha kwamba wanapata ushindi?
Kitu cha kwanza, hata ukiuliza Shikanda hapa, mimi huwa napigia wachezaji wote. Tushinde tushindwe, naingia uwanja na wakumbatia na waambia kuna siku nyingine ya kupigana. Tusiweke vichwa chini. Na venye nimekuwa nikifanya hivyo, nimekuwa nikiona approach yao tukienda kwa game wanacheza vizuri. Kama game ya weekend iliyopita tulitoka mabao chini mawili tukicheza na Fortune Sacco. Ilikuwa pale uwanjani Thika, walikuwa wamejaza uwanja. Walitupiga mabao mawili, tulikomboa, walikuwa wanaomba game iishe kwa sababu tulipata chance mingi sana. Tulikuwa tunawapiga hata 8. Hata ningekualika kesho kama ungepata fursa kuja kama Mtoyoyo uone mechi, uone timu inapopiga mechi.
Kamtoyo nitakuja inshallah. Safi. Na tukimalizia mahojiano haya, je, wadhani kwamba timu hino ya Nairobi City Stars itakuwa inasalia katika ligi ya NSL ama itakuwa inashuka hadi ligi ya division ya kwanza ama itakuwa inapanda hadi ligi kuu humu nchini KPL? Kwa kwamba mwanya baina ya timu ya Ken Kenyatta Ushuru na timu ya Nairobi City Stars ni pointi 20.
Ningekumbusha Ken Kenyatta msimu zote amekuwa hapo juu. Msimu jana haina
Tamleta hapa Ken Kenyatta. Timu ya Nairobi City Stars, je, itakuwa ina chupa hadi itapanda?
tutapanda, tapanda, mimi na imani bado mechi karibu 29. Mimi na imani tutashinda.
Shukran sana kaka, na nitazidi kualika studio ili uweze kutupa maelezo jinsi ambavyo timu yako ya Nairobi City Stars inafanya, na nyinyi kama mashabiki wa Nairobi City Stars tutatakia kila laheri na tutatakia kila laheri timu yenu ili iweze kusalia katika ligi ya NSL, manake mwanya wa pointi baina yao na Ushuru noma sana. Na mtazamaji, hadi hapo tuwavuta pumzi kidogo, na tukirudi tutakuwa narudi na mambo mengi sana, bila kusahau kwamba timu ya taifa ya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 15 watakuwa na safiri hadi taifa la Uhispania kufanya nini katika awamu ya pili. Usiondoke, maana ukiondoka basi mambo haya yatakuwa na kupita.